Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametahadharisha kwamba elimu inageuka kuwa nyenzo inayoigawa dunia kwa kasi, wakati akijaribu kuyaweka maendeleo katika ajenda ya mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa katika wiki ya juhudi za kidiplomasia zitakazotuama juu ya mizozo inayoukabili ulimwengu. Josephat Charo anaeleza zaidi katika taarifa ifuatayo.
Katika kikao maalumu cha kilele kuhusu elimu kabla viongozi wa dunia kukutana kwa mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kila mtu anafahamu elimu huyabadili maisha, uchumi na jamii mbalimbali, lakini tunafahamu pia kwamba lazima tuifanyie mageuzi kwa sababu elimu iko katika mgogoro mkubwa.
Education is fast becoming a great divide.
Elimu inageuka kwa kasi kuwa nyenzo kubwa inayosababisha migawanyiko. Mifumo ya elimu haizingatii sana kwamba elimu haina mwisho na walimu hawajapokea mafunzo wakahitimu vizuri, hawathaminiwi na wanalipwa mishahara midogo, na pengo la ufadhili wa elimu linaendelea kutanuka kuliko ilivyowahi kushuhudiwa.
Yawns wider than ever.
Guterres ameutahadharisha mkutano kwamba janga la ugonjwa wa COVID-19 lilisababisha athari kubwa kwa elimu, huku wanafunzi maskini wakikosa teknolojia na mizozo ikitatiza masomo shuleni. Amezitolea wito nchi zote zitoe kipaumbele kuongeza matumizi ya fedha kwa kila mwanafunzi, huku kukiwa na maswali mengi kuhusu uchumi wa dunia. Katika ripoti iliyochapishwa mapema mwezi huu, shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP lilisema kwamba ugonjwa wa COVID-19 ulirudisha nyuma maendeleo ya binadamu kwa miaka 5. Akizungumza katika mkutano huo, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2014 ambaye pia ni balozi wa amani wa Umoja wa Mataifa, Malala Yousafzai amezitaka nchi zenye kipato cha juu ziongeze misaada, zifute madeni na ziweke mifumo ya haki ya kimataifa ya kodi ili nchi zenye kipato cha chini ziweze kutumia fedha zaidi kwa ajili ya wasichana.
You must not make small, stingy and short-term pledges.
Msitoe ahadi ndogo za choyo na za muda mfupi. Jitoleeni kuilinda haki ya kupata elimu kamili na kuondosha kabisa pengo la ufadhili. Tumieni mamlaka mlionayo kuchukua hatua. Tengeni asilimia 20 ya bajeti zenu kwa elimu.
Allocate 20% of your budgets to education.
Mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa unafanyika baada ya miaka 2 ya janga la korona, huku viongozi wakitakiwa kuhudhuria vikao mjini New York ikiwa wanataka kuhutubia, isipokuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa ilipiga kura kumruhusu Rais Zelensky ambaye anaongoza upinzani dhidi ya uvamizi wa Urusi ahutubie bila kufika New York.
Ni Josephat Charo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sauti zinaongezeka kupinga matamshi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliyeeleza kuwa waasi wa M23 wameshakuwa jeshi la kisasa. Antonio Guterres alidokeza kwamba waasi hao ambao Kinshasa inawaita magaidi wanaoungwa mkono na Rwanda wana zana nzito za kijeshi na za hali ya juu kuliko za kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO. Kauli hiyo imezusha hisia mseto nchini Kongo, kama anavyoripoti Jean Noel Bamweze kutoka Kinshasa.
Baada ya Guterres kutoa matamshi hayo akihutubia hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York hapo jana, baadhi ya Wakongomani wanasema sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari imeachiliwa ijipiganie yenyewe. Wataalamu wa mashirika za kiraia hapa nyumbani wanasema kwamba matamshi ya Bwana Guterres yanaonyesha wazi kwamba Umoja wa Mataifa hauna tena nia ya kuleta suluhisho mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo ni lazima Kongo kujitegemea na kujiunga na nchi marafiki ili kuwaangamiza waasi wa M23. Dieudonne Mushagalusa ni mratibu wa wataalamu wa mashirika za kiraia.
MONUSCO haitaleta suluhisho kwa mambo yanayopita huko mashariki ya nchi yetu. Ndiyo maana inabidi kabisa nchi iweze kufanya vita kuwatia waasi pembeni na kutafuta marafiki ambao wanaweza kusaidia, kwa kuwa MONUSCO ameonyesha kama hawataweza kufanya kitu. Hiyo mambo imetuchukiza zaidi na zaidi.
Na kuhusu pendekezo La mazungumzo ya amani baina ya Kongo, Rwanda, Uganda na M23, wataalamu wa mashirika za kiraia wanasema kwamba ingekuwa aibu mamlaka ya Kinshasa kunasa kwenye mtego wa kuzungumza na wale ambao tayari imewataja kuwa magaidi. Mazungumzo ambayo pia yametupiliwa mbali na upinzani ambao pia unashangaa kuona hadi sasa serikali ya Rais Felix Tshisekedi imeshindwa kuuonyesha Umoja wa Mataifa kwamba Kongo inavamiwa na Rwanda kupitia M23, kama alivyoeleza Augustin Bisimwa, katibu mkuu wa chama MDVC.
Kusema Uganda, Rwanda na Kongo wapate kuzungumza, hatuitike hiyo mambo. Ni lazima Kongo ipate kujitegemea kwa kuwa imeachiliwa. Diplomasia ya bwana Tshisekedi inazorota. Ni lazima kuondoa mikataba ambayo alisaini huko Angola, kuacha mapigano, aondoe mikataba yake yote, aachie FARDC kupigana.
Matamshi ya katibu mkuu Antonio Guterres yamehakikisha yale yaliyotolewa na Mathias Gillmann, msemaji wa MONUSCO ambaye alifukuzwa hapa baada ya mamlaka ya nchi hii kusema kwamba yaliwasukuma wakazi wa mashariki mwa Kongo kuandamana ili kulazimisha MONUSCO iondoke. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni Dunia Yetu Leo mchana kutoka DW Bonn. Tuandikie maoni yako kwenye mitandao yetu ya kijamii, tafuta DWKiswahili kwenye Facebook na Instagram, nitayasoma hapo baadaye. Huko nchini Tanzania, baada ya kilio cha wananchi kuhusu suala la tozo ya miamala ya benki, hatimaye serikali ya nchi hiyo imeamua kufuta na kupunguza kiwango cha tozo za miamala ya kielektroniki. Akiwa Dodoma, Tanzania, mwenzetu Deo Kaji Makomba anayo maelezo kamili kuhusiana na taarifa hiyo.
Uamuzi huo umetangazwa na Waziri wa Fedha na Mipango nchini Tanzania Mwigulu Nchemba bungeni baada ya kipindi cha maswali na majibu. Amesema serikali imepunguza wigo wa tozo ili kuchochea matumizi ya miamala kwa ajili ya kupunguza fedha taslimu, kurahisisha utozaji na kuzuia kutoza tozo husika mara mbili. Waziri Mwigulu amesema marekebisho yaliyofanyika ni kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu kwa pande zote na kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja na kuongeza kuwa
Ikumbukwe kuwa tozo hii ambayo viwango vyake vinapunguzwa leo hii tulikuwa tumepunguza kwa asilimia 30 kutoka kiwango cha juu iliyokuwa shilingi 10,000 na kiwango hicho tena ikawa 7,000 na kiwango hicho kikapunguzwa kwa asilimia nyingine kama 60 kutoka 7,000 kwenda 4,000, na sasa tutapunguza kufuatana na makundi ya miamala kwa asilimia 10 hadi asilimia 50, ikiwepo miamala ya simu na sehemu ikiwepo miamala ya benki, na asilimia hizo zitazingatia makundi ya miamala na gharama zilizoko kwenye miamala.
Aidha, waziri huyo ameongeza kusema kuwa pia wafanyabiashara hawatahusishwa kama ilivyo kwenye kanuni za sasa. Amesema pia wamesamehe tozo ya miamala kwenye utoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki na ATM kwa miamala yenye thamani isiyozidi shilingi 30,000. Hatua ya serikali ya Tanzania kupitia waziri wa fedha na mipango kutangaza kufuta tozo imepokelewa kwa hisia mseto na watu wa makundi mbalimbali ikiwemo wachambuzi wa masuala ya uchumi na wananchi wa kawaida nchini humo.
Naitwa Dr. Nasibu Mramba, mimi ni mhadhiri katika chuo cha elimu ya biashara CBE. Kwa walichofanya huenda isiwe ni matarajio ya watu, kwa sababu watu walifikiri kwamba hizi tozo zingeondolewa kabisa, lakini kuzipunguza ni jambo zuri, lakini tunafikiri kwamba ipo haja ya kuzipunguza zaidi kutokana na hali halisi ya wananchi. Serikali ijifunze kutokana na hili kwamba watakapokuwa wanaleta tozo au chochote kile, waangalie na hali ya watu wao, uchumi wa watu wao na umaskini wa watu wao.
Naitwa Juventus Mgendani, mkazi wa Dodoma. Hatua hii ya serikali kuweza kutoa tozo ya miamala hasa katika upande wa huduma za kibenki, hatua hii tumeipokea kwa furaha kubwa.
Katika siku za hivi karibuni, serikali ya Tanzania ilitangaza kuanzishwa kwa tozo mpya za miamala ya kibenki, hatua iliyozua malalamiko kutoka kwa wananchi mbalimbali kuwa hatua hiyo ni kuwakamua wananchi, hususan wakati huu hali ya kiuchumi ikielezwa kulegalega kutokana na ugumu wa maisha, ikiwemo bei ya bidhaa mbalimbali kuwa juu. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Tuangalie sasa mzozo kati ya Urusi na Ukraine ambapo shambulizi limesababisha vifo vya raia saba wakiwemo watoto watatu katika kijiji kinachodhibitiwa na Urusi kwenye jimbo la Luhansk mashariki mwa Ukraine. Aidha, Ukraine imesema kombora la Urusi limeanguka karibu na kinu cha nishati ya nyuklia cha Pivdennoukrainsk kilichoko Mykolaiv. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu inayoendelea nchini Ukraine.
Maafisa waliowekwa na Urusi katika eneo hilo wamesema shambulizi hilo limetokea jana usiku kwenye mji wa Krasnohorivka ulioko Luhansk, eneo lililodhibitiwa na vikosi vya Urusi. Taarifa iliyotolewa na mwakilishi wa kituo cha pamoja cha udhibiti na uratibu mjini Luhansk imeeleza kuwa shambulizi la kombora la vikosi vya Ukraine limesababisha vifo hivyo kwa raia wakiwemo watoto watatu waliozaliwa mwaka 2021 na 2015. Haya yanajiri wakati ambapo Ukraine imesema kombora la Urusi limeanguka karibu na kinu cha nishati ya nyuklia cha Pivdennoukrainsk kilichoko Mykolaiv usiku wa kuamkia leo. Shirika la nishati la Ukraine la Energoatom imesema shambulizi hilo limetokea umbali wa mita 300 kutoka kwenye kinu hicho. Shirika hilo limesema mitambo mitatu ya umeme kwenye kinu hicho haikuathirika na kwa sasa inafanya kazi. Hata hivyo, shambulizi hilo limeharibu njia za kusambaza umeme kwenye mtambo wa karibu unaozalisha umeme wa maji. Kinu hicho ni cha pili kwa ukubwa nchini Ukraine baada ya kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia ambacho ndicho kikubwa zaidi barani Ulaya na ambacho kinadhibitiwa na vikosi vya Urusi tangu ilipoivamia Ukraine. Ama kwa upande mwingine, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wachunguzi wamegundua ushahidi mpya wa mateso dhidi ya baadhi ya wanajeshi waliozikwa karibu na Izium kaskazini mwa jimbo la Kharkiv. Mkazi mmoja wa Izium, Oleksandra Lysenko, amesema hawana kitu baada ya mji huo kukombolewa na vikosi vya Ukraine Septemba 10 baada ya kuwepo chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi.
Hatuna umeme, hatuna gesi, hatuna kitu. Tunatumia kuni kuchemsha maji kwa ajili ya kupika chai na uji. Angalia mikono yangu, mimi ni mzee wa miaka 75.
Hata hivyo, ikulu ya Urusi Kremlin imekanusha madai kwamba vikosi vya Urusi vimehusika na uhalifu wa kivita Kharkiv, ikisema madai hayo ni ya uongo. Mara kwa mara Urusi imekuwa ikikanusha kuhusika na ukatili katika vita au kuwashambulia raia kwa makusudi. Naye rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema ni muhimu kwamba waasi wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Urusi nchini Ukraine wakafanya kura za maoni ambazo zitashuhudia mikoa yao ikijiunga na Urusi. Aidha, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema Urusi na Ukraine zimekubaliana kubadilishana wafungwa 200 katika moja ya makabidhiano makubwa kufanyika katika kipindi cha miezi 7 ya vita. Erdogan ametoa matamshi hayo leo baada ya kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin wiki iliyopita pembezoni mwa mkutano wa kilele wa kikanda nchini Uzbekistan. Wakati huo huo, nchi za Estonia, Latvia na Lithuania pamoja na Poland kuanzia jana zimeanza kutekeleza marufuku ya pamoja ya muda kwa raia wanaotaka kuvuka mpaka kuingia kwenye nchi za Umoja wa Ulaya.
Sauti ya Grace Kabogo hiyo.